By SV.com.
Purchase your tracks today.
Beats by SV.com.
Kwa ndo hivyo shoga yangu. Hiyo mimba sio ya Edgar, lakini siku tukiwa wote huyo mwanaume akiwepo mwenyewe nitakuonyesha.
Shoga yangu, lakini sio vizuri.
Sasa ningefanyaje?
Shoga yangu tu nikwambie ukweli, ulichokifanya sio kizuri kwa kweli.
Sasa ningefanyaje mwenzako?
Sasa ndio mzingizie mtu jamani.
Purchase your tracks today.
Sikuwa na jinsi bwana. Atailea tu. Haya poa, basi mimi ngoja nikuache nimwahi mama.
Haya poa.
Haya, kwa heri.
Haya.
The Melanin Queen.
Beats by SV.com.
Mama, afadhali imekukuta.
Kuna nini mwanangu?
Nilikuta pale dada rafiki yake alikuwa anaongea.
Wanaongea nini?
Alikuwa anaongea ile mimba alikuwa nayo sio ya Edgar, ipa mimba.
He, kumbe hicho ndicho alichokifanya dada yako. Amemsingizia mtoto wa watu, kumbe inaweza ikawa hata yeye sio yake hiyo mimba. Hata huyo mtu mwingine atakayemtaja atakuwa pengine sio yake.
Ndiyo mama, ndicho nilikuwa nakisema.
Beats by SV.
Na msubiri, yaani atakaporudi tu nataka nieleze kwa kwamba hiyo mimba ni ya nani.
Mtajua na nyewe bwana mama na mtoto wako.
Sasa na wewe unainuka hapo nawe unaenda wapi?
Naenda kupumzika mama.
Yaani mitoto sasa hivi yani ni mijeuri jamani.
Purchase your tracks today.
Mama, mbona umekaa hapa?
Tena nilikuwa nakusubiri kwa hamu, hebu kwanza kaa hapo.
Kuna nini tena?
Yule rafiki yako leo ulikuwa unamwambia nini?
Rafiki gani mama?
Yule Grace.
Mimi sijaongea chochote na Grace leo.
Jona, njoo mwanangu.
The Melanin Queen.
Na mama anasema
Leo uliona nini mwanangu?
ninakuta dada na rafiki yake alikuwa anaongea.
Alafu acha uongo.
By SV.
Ulitukuta wapi?
Pale kwenye nyumba ya jirani.
Wewe. Sipendi kumwambia mama maneno ya uongo. Wewe tulikuwa tunaongea nini? Sisi tulikuwa tunaongea mambo yetu. Tunakuja kumwambia mama hapa mambo mengine. Wewe sipendi.
Kwa hiyo unakataa?
Mimi sikatai, lakini sijaongea, mtoto wako ni muongo.
Kwa hiyo unakataa nikamuuliza rafiki yako uliokuwa unaongea naye?
Kamuite kama mimi nimeongea naye.
Purchase your tracks today.
Hichi kitu chako kiongo kama nini? Leo nakisikiliza tu.
Wewe si unakataa? Yaani mimi leo ndo atanijua kama mimi ndo Mama Janet. Nataka leo ndo nijue ukweli. Mwanangu Jona, hebu nenda kwanza kanitie rafiki yake ambaye alikuwa anaongea naye.
Sawa mama.
Kamuiteni, kwani mimi najali? Sijaongea naye chochote. Alafu wewe mtoto wa kiume acha umbea, kione kwanza.
Achana mimi.
Ukoje kaa kitoto cha kike? Bora tu ungezaliwa wa kike tujue tumezaliwa na mdogo wangu wa kike, kione. Mimi naondoka zangu ndani.
Wewe si unajifanya mjeuri, basi mimi ndo jeuri zaidi yako. Lazima leo nijue kinachoendelea.
Hodi.
Karibu.
Karibu Grace.
Purchase your tracks today.
Mwanangu, mimi ndio niliyokuita.
Eti wewe na Janet mlikaa mlikuwa mnazungumzia nini?
Mama, mbona sijaongea chochote na Janet mimi?
Mwanangu, naomba uniambie ukweli. Hivi Janet leo hajazungumzia swala la mimba?
Hamna mama, sijaongea naye chochote. Kwanza leo hatujaonana.
Kwa hiyo naye mwanangu nimekuita ili uniambie ukweli, naona nikatalia. Basi ngoja leo nitampigia shangazi yenu ili nani mtamjua shangazi yenu. Shangazi yenu si mnamjua alivyokuwa mkali. Ngoja nimpigie shangazi yenu. Halo Wifi. Nilikuwa naomba kama una muda ufike nyumbani hapa.
Purchase your tracks today.
Wifi, kuna matatizo hapa nyumbani. Nilikuwa naomba tu uje mara moja.
Kwa hiyo mama ndo umempigia shangazi jamani.
Ndiyo, yani mimi leo ndo nataka ndo nijue ukweli wenu.
Lakini kitoto chako ndo kimesababisha uongo tu. Mnapenda kweli kukuza mambo.
We tena maneno yako unaongea uongo uongo hayo tena siyataki. Kaa funga mdomo wako. Subiri shangazi yako mpaka afike hapa.
SV.com.
Purchase your tracks today.
Hodi wifi.
Karibu wifi yangu.
Asante. Kuna shida gani tena? Mbona hai hai?
Shikamoo shangazi.
Karibu wifi yangu, utajua hapa mshafika utajua hapa.
Marahaba, mjambo.
Hatujambo.
Vipi kwema hapa wifi?
Kwema wifi yangu za nyumbani.
Nzuri, eh? Kuna shida gani? Maana umenitoa hai hadi huko napata wasiwasi.
Wifi yangu hapa kuna shida moja. Huyu binti yetu huyu ana ujauzito.
Ha?
Ana ujauzito binti yetu.
Ana ujauzito kabisa, umehakikisha?
Ana ujauzito binti yetu.
Shit. Kwani sasa ulikuwa unaniambia muda wote wifi, lakini jambo kama hili?
Wifi, naomba unisamehe kwa haya yaliyotokea.
Yaani siwezi kukubali kabisa wifi. Jambo kama hilo kabisa unalikalia kimya. Mtoto anabebaje mimba? Unajua kabisa ni kamaliza form 4. Form 4 kamaliza. Anataka kwenda chuo. Anabeba mimba unalikalia kimya jambo kama hili. Yaani siwezi kukubali kabisa wala siwezi kusikiliza.
Sasa wifi, ndio maana nimekuita ili tujue tunafanyaje.
Yaani wifi, naomba hili jambo lisijirudie tena. Maana hata angekuwepo kakaangu na asingelifurahia kabisa. Yaani jambo kama hili linatokeaje alafu unakaa kimya? Ilitakiwa uniambie mapema ili tujue tunafanya nini. Yaani hapa kwenyewe nishachanganyikiwa. Haya, niambie ulichoniitia maana hapa yani.
Wifi, ndio maana nimekuita. Huyu binti nimemgundua ni mjamzito. Nilipomgundua kwamba ni mjamzito ikabidi nikambana. Nilipombana ikabidi aniambie ukweli. Alivyoniambia ukweli akasema kwa kwamba kweli ana mimba na bwana akamtaja. Alivyomtaja huyo bwana, sasa juzi jiona anakuja hapa akanifikishia taarifa zingine. Akaniambia kwa kwamba ile mimba sio ya yule bwana ambaye alonitajia. Inaonekana ile mimba ni ya bwana mwingine.
Yaani vitu vyote unavyoongea vinazidi kunivuruga, vinanivuruga. Yaani hata sielewi nifanyaje. Ana mimba, ukamuoji, ukamgundua ana mimba, baadaye tena anabadilisha bwana. Bwana anabadilishwa, anabadilishwa bwana. Anataka uuaji, si ndio? Yaani anazidi kunichanganya akili yangu. Anazidi kunivuruga kabisa. Sasa hapa umechukua uamuzi gani kama mama? Maana wakati wote huo umegundua ana mimba, hujaniita, unajua kabisa mimi ni baba, maana hata angekuwepo baba yake, japokuwa ni marehemu, na ungemwambia. Lakini hujaniita, unakuja kuniambia sasa hivi wakati kashabadilisha bwana, anasema mimba ni ya mtu mwingine. Hivi ni kweli jamani, hiyo si uuaji huu?
Ndio maana wifi nilikuomba samahani.
Hivi mimi nishakusamehe. Tena nimekusamehe kabisa. Lakini hapa leo Janet ndo atakaye niambia ukweli. Yaani atanieleza jinsi ilivyo.
Purchase your tracks today.
Sitaki utani. Haya Janet, naomba ukae hapa.
Abe anti.
Ushaanza kuwa na kiburi eh? Una mimba?
Ndio.
Yana?
Edgar.
Kwa mama anaongea uongo, si ndio? Mamako anaongea uongo.
Hamna, jana tu ndo muongo. Sisi tulikuwa tunaongea mambo mengine na rafiki yangu, yeye anakuja kumfikishia mama taarifa za uongo.
Kwa hiyo unataka kuniambia Jona amedanganya, hajakusikia, si ndio?
Ndio.
Unanidanganya hadi mimi?
Hii shangazi, tatizo kijana siku hizi kimekuwa kiongo.
Jona, naomba uje.
Kweli tena shangazi, mimi siwezi nikakudanganya anti.
Nyamaza. Naomba unyamaze. Si nimemwita Jona hapa, unaongea ongea nini?
Sasa anti.
Kimya.
Naam shangazi.
Ulisikia nini kwa dada yako?
Nilisikia kuwa ile mimba sio ya Edgar, kamsingizia.
Anasema uongo.
Ndio. Muulize katikutapi tunaongea hivi. Yaani wanakuwa muongo shangazi.
Ulimsikia kwa anaongea na simu?
Na rafiki yake alikuwa anaongea.
Alikuwa anaongea na rafiki yake ambaye ni huyo hapa.
Eh, huyo hapa.
Alafu unakataa.
Hapo jana anakuwa muongo. Wewe tukuta lini? Yaani
Hebu kaa kimya huko. Muongo muongo nini? Kakae mwanangu, nenda kakae. Ma wifi, naona mwanao anakuwa na kiburi. Yaani anakuwa na kiburi. Usiponielezea ukweli, nikija kujua ukweli, mimba ya nani?
mimba ya Edgar, sasa mimi ningemdanganya hadi mama.
Janet, kumbuka kwa kwamba huyo aliyokaa hapo ndo amechukua nafasi ya baba yako. Naomba tu, yani bora tu umwambie ukweli.
Sasa mama, kwani mimi kuna kitu gani ambacho nimemdanganya anti? Lakini mbona mnakuza mambo?
Wifi, malizana na huyu mtoto wako, maana toto lako lenyewe hili ni jeuri.
Kwa hiyo unajifanya una akili sana kuliko sisi watu wazima. Ulikolalia Janet ndo tulikoamkia. Huwezi kutushinda sisi akili. Yaani unachokifanya wewe hapo, sisi tushaviachaga zamani. Kwa hiyo sije ukatuona sisi kama wajinga hapa tunaukesha kikao unatudanganya. Janet, nikija kujua ukweli.
Anti, mimi si nishakwambia jamani.
Huo ndo ukweli unaosema, si ndio?
Ndio.
Nikija kujua kweli kufanyaje?
Si unaniacha tu.
Nakupiga mimi.
Asante nini? Bwana jana ni muongo. Umesikia anti?
Nikija kujua kweli nikufanya nini?
Unipige.
Nikupige, si ndio? Wewe niangalie tu hivi.
Anti.
Wewe Grace. Grace, ulikuwa unazungumza nini na rafiki yako wewe?
Anti, kweli mimi nimekutana na Janeti, lakini mbona hatujaongea kuhusu hiko?
Kwa hiyo unamtetea.
Hapana, simtetei.
Sasa mimi naondoka. Nikija kujua ukweli kuhusu wewe na Janet na mnavyovifanya, nitakuja kunieleza ukweli siku hiyo.
The Melanin Queen.
Hivi mimi naondoka. Lakini Janet, nikija kujua ukweli kuhusu wewe, ndio utakapokuja kunitambua vizuri.
Hamna kitu anti.
Mimi ndo naenda hivyo, utajua mwenyewe.
Haya, kwa heri.
Wifi kwa wewe.
Ah, wifi.
Ah.
Janet, zingatia aliyokuambia shangazi yako. Si unamjua eh?
Ndio mama.
Purchase your tracks today.
Grace.
Niambie.
Hebu tena nikusindikize maana hapa kuna mpambe. Hadi nakiogopa kile kitoto.
Shoga yangu, situkae hapa.
Eh. Leo umeniokoa shoga yangu.
Yaani wewe acha, ila shoga yangu unakuja kuniingiza kwenye matatizo wewe.
Amna bwana.
Maana anti yule. Wewe muache.
Anti yangu ni mkali.
Jamani.
Oya acha tuseme ndio hivyo napambana nao nitafanyaje?
Ila sawa, tutaongea siku nyingine, ngoja mimi niondoke.
Haya poa, asante kwa kuniokoa hata hivyo.
Haya, hamna shida.
Haya. Haya. Msalimie mama.
Haya, hamna shida.
We Jona. Em, njoo haraka huko.
Unasemaje dada?
Kione kwanza.
Umbea tu. Kuoga. Umemwambia nini mama? Umemwambia nini mama?
Achana mimi.
Wewe mrudi hapa, unanivimbia. Njoo hapa nakwambia. Alafu ninavyoongea sipeni univimbie, nitakuzibua Jona. Wewe si unajifanya mbea kama mwanamke. Subiri nitakukomesha. Dawa yako ipo jikoni inachemka. Yaani unaacha mpaka nje ananifokea. Ngoja nikukute.
Professor J Foundation.
Bila mkono wako na neema yako, huruma zako nisingekuwepo. Bila msaada wako na macho yako.
The Melanin Queen.